Zaidi ya abiria 4,000 husafiri na kwa njia ya reli kila siku, huku idadi hii ikiongezeka wikendi. Kulingana na meneja wa shughuli za uchukuzi wa reli hiyo, wako tayari kuhakikisha kuwa kila abiria anashughulikiwa kila siku.
Check on the temperatures. We screen the passengers as they are coming into the station. This is both Nairobi and Mombasa and the wayside stations. So initially we started with Voi, where we usually have a large number of passengers. So after the screening, and then once they've gone in and their bags have been checked, we are then sanitizing the passengers who then go and board the train.
Unapofika katika kituo hiki cha reli hapa Syokimau, kwanza unapimwa joto na maafisa hawa wa afya. Kama hali yako si sawa, kuna chumba ambacho wanakushughulikia. Baada ya kupimwa joto na kukaguliwa na maafisa wa usalama, ni vyema kujikinga na virusi kutumia kile ambacho tunaita kwa lugha ya Kimombo kusanitize, ili uweze kufukuza virusi vyovyote ambavyo unaweza kuwa umepatana nazo ukiwa unasafiri. Kwenye eneo hili unanawa mikono kisha unajiunga na abiria wenzako. Ukisafiri ni muhimu kuzingatia sheria ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa unajikinga na kukinga wenzako dhidi ya maambukizi. Na kama huhisi vyema, kuna reli spesheli au gari moshi hili ambalo liko mbali na wasafiri wengine, ambapo utaweza kutengwa na kushughulikiwa ili usiambukize abiria wenzako.
We have a coach that is reserved. So in the eventuality, the passenger will be taken to that coach. And for the normal trains, because they stop at every county, we'll then make sure that we have emergency, they are put in emergency measures in place to make sure that they evacuate in the next station.
Kabla ya safari, shughuli ya kupuliza kila mahali kwenye reli, kwenye viti na maeneo muhimu sharti ifanyike. Masi Milanoi, K24, saa 1.